Lakini Yusufu akiwa anawakilisha kule maeneo ya DSTV Mbulu kule karibu kabisa na ile banda kubwa la mpira pale ndani unazama kwa huduma safi. Lakini kuna wakali wa aina mbalimbali, kuna watu wa kutosha akiwa wanawakilisha kigongo hichi hapa, bila kumsahau Shafi J4 ni pale Pasua sokoni, Barafia kule mwisho wa Ice Pasua, lakini pia kuna mkali anaitwa Ahmed akiwa anawakilisha pale maeneo ya Imo Stand. Hebu twende moja kwa moja bila kukusubiri, bila kungoja. Hebu twende kazi. Basi assalamu alaikum tena ndugu wapenzi. Hii hapa ni sauti ya See, sauti ya Tanzania. Aye, sauti ya Simba Dume, mjukuu mwana wa Mbambadu. Ukipenda unaweza kuniita fundi wa hizi kazi. Picha yetu inaanza katika sehemu moja karibu kabisa na pembezoni mwa bahari. Nikisema hivyo naeleweka, ina maana ni ufukweni, kitu ndo kinaanzia hapa. Yuko mtu mmoja alikuja na gari Norinda ya hatari sana. Lakini baadaye mwingine alikuja kwa miguu yake tu. Hivi ukisikia kitu kinapigwa na mwana wa mbamba ujue sio kitu wa mchezo. Ni vile vitu OG ambavyo watu wanavitafuta kwa udi na uvumba. Alipofika hapa huyu bwana akaambia, je, utavaa? Basi akamvalisha mkanda kiunoni kisha akamfunga cheni. Baada ya kumfunga cheni huyu mtu hakuna maulizo, kapewa kitu. Bana kamsukuta juu kwa juu, piga mzee hiyo ushiro. Jamaa amekuja hata hajaulizwa anapewa vitu, ikabidi naye ajipange. Bwana. Yaani ni vita vilianza saa hiyo, yani bila maulizo yoyote. Chakato baba. Usiulize kwa nini, picha ndo kwanza inaanza. Duda wanaita Kung Fu Fighting. Msemo wa unaitwa Kung Fu unaeleweka kabisa. Kung Fu ni mfumo dume ambao ulianzishwa kule China.
不是故
Anasema usio mwanzo wa story hii, pengine inaweza kuwa ni mwisho.
事的结束。
Hebu turudi mwanzo tujue mwanzo wa story nasemaje. Mtoa hadithi ndo anasema hivyo. Mwanzo ulikuwa ni hivi. Huo mwanzo wenyewe ni balaa. Sasa bwana anaambiwa 173 ni zamu yako.
该你打了。
Anarudishwa mtu jukwani huko kwenye stage kashavimbishwa balafu, zamu yake ndo yeye. Unaendeka kweli?
都有一个梦想，
Anasema kila mmoja ndoto yake iko kwenye moyo.
我们每个人都有
Hata kama ndoto yake kuitimiza inakuwa na mwea vigumu.
一个。
Na kila mmoja ana story juu ya ndoto zilizojificha kwa moyo wake.
我叫程林东，
Anasema mimi naitwa Cheng Lingdong, ndio muongozaji wa story hii ya siku ya leo.
男主角，职业
Lakini mchambuzi wa story hii anaitwa Mjukuu Mwana wa Mbambadu.
做格斗陪练。
Anasema kiukweli kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Lee Qing. Kwa pesa kidogo na mahangaiko yaliyonikuta, huyu Lee Qing alinifanya nikamchukia sana kwa maisha yangu. Alipigwa na huyo Lee Qing nusu kufa. Mpaka teacher anasema stop.
10秒钟，
Anasema sekunde 30 nimepiga panchi 18.
你上一场
Manake siku hizi kwenye panchi hizi ni tofauti na wakati uliopita. Wakati uliopita nilikuwa sio kama leo.
今晚的新闻发布会。
Ina maana sasa hivi umeongezeka mkuu, umekuwa na confidence.
要参加一个发布会，今天的陪练到此为止。
Basi mshikaji alitandikwa. Huyu ndiye alikuwa anatoa story ambaye aliyepigwa hapo chini. Hadithi yake ndio ilikuwa imeanza sasa hivyo.
173。
Asema 700 173 saini hapa. Jamaa akasaini ili usije ukafa ukaja ukatudai.
陪练号
Hamna tabili. Anasema ni namba ngapi? 173. Anaangalia kama kuna salio.
173。
Yaani anakumbuka present wakati alipokwenda jela. Anasema mpigana mara ngapi? Mara 5.
预知吗？
Na zote nimeshindwa. Kwa hiyo hauna hata 100 hapa. Yaani mparangano wote huu hana hata 100.
我说
Hebu sikiliza Keilini, mtoto anaitwa Keilini huyu.
几个月的房租，
Anasema unajua kwa miezi michache iliyopita kunilipa pesa, naomba kodi.
明天
Mrs. Cheng jamani, nitakulipa kesho. Kesho, kesho nini?
可没那么多个明天等。
Yaani kila nikija kudai kodi unaniambia kesho. Wewe unafikiri kesho hiyo kesho mpaka lini itakuwa kesho? Lete hela. Basi ikabidi ajisachi maskini ya Mungu, mtoto wa kike.
我就这点儿。
Anasema ninaye hii kidogo, acha nitangulize kwanza.
就这一点儿，还不够老娘放个炮呢。
Anasema itatosha hii. Hii haitoshi.
可玲啊，干嘛？
Keilinge. Mbona unaishi maisha magumu hivyo, kazi ngumu? Kwa nini?
你找个有，
Kwa nini usitafute mwanaume tajiri akuoe? Mbona wewe mzuri tu?
非得跟着这个
Unamfuata li mtu limasikini liko hapa limejichokea, halina mbinu. Mara li mwanaume ndo limefika afu linasemwa. Mama mwenye nyumba alipitaje pembeni? Unajua ukiwa nyumba yako usilete kuingilia maisha ya watu kudadeki. Alipita kimya, hata hajaulizia kodi tena huyo. Ado ado akaondoka. Basi mkali kumbe hapa ndo kwake, ukizingatia kule alipotoka amepigana hamna hata 100. Basi mke wake alimfuata maskini, anamchua ngeu inauma hiyo. Pigwa jeb mashine hapo.
林东，
Asema Lingdong,
不如换份工作。
kwani usitafute kazi nyingine Lingdong?
我这不挺好的吗？
Asema kazi nzuri hamna.
你看，
Hebu angalia niko smart.
他们打你，
Asema una maumivu katika vidonda na ndani ya mwili wako. Keilini mke wangu,
我不疼，也不许你疼。
wala sijisikii maumivu, wala hujistahili kujisikia maumivu.
成功，
Watu wanasema bila maumivu huwezi kusucceed.
天天给大明星里，
Haya ni matatizo tu nafanya naye na yule Linkui kila siku kwa ajili ya kunifanya nje kuwa superstar hivi punde.
一定会
Nitakupa maisha ya furaha sana kama nikiwa superstar, wala sitokuachaga njiani mke wangu.
太久，保证，相信我。
Na kuahidi, niamini. Yeah, mtu anapigwa 36 za ajabu. Hey, inatosha hey!
下一个。
169 anafuata.
来个带劲儿的，
Simtaki 169.
你
Namtaka 173.
到，
Hey, niko.
哎，来了。
Ina maana 173 ndo anamfanya yule Linkui anajisikia kama kapigana na mtu. Barangati kapewa kitu juu kwa juu akashuka. Zero toka sogea huko. Hasa ni mchezo wa fujo tu. Eh bwana, akapigwa hiyo kabali mchicha hiyo. Hiyo hapo lazima uombe radhi hiyo. Hata ungekuwa nani? Hiyo lazima upige chini baba. Boyka alimnyongaga yule Mbrazili kwa ile Undisputed, yule Rasta alinyongwa mpaka akaomba radhi. Hayo makabali ya chini ni mabaya sana. Basi baadaye akimaliza ana sign.
七哥，
Oya brother, mimi bado nataka.
我还能打。
He!
好啊，
Poa. Tuendelee. Eh bwana, pigwa kabali dume hiyo. Mahangaiko ya siku zake zote ana saini kuingia na kutoka, lakini hata siku moja hakubahatika kuweza kumkalisha huyu jamaa chini. Hey, come on! Sema huyu bwana amejaza kinyama, alafu akisha kunyongea chini ndo basi yani. Akamkandamizia hapo chini. Mama toto huku nyumbani endelea na maisha.
我要打，
Nataka kupambana bana.
我还要，
Nataka kupambana zaidi.
我还要打。
Sasa jamaa anataka kupambana huku kanyongewa chini, atapiganaje? Basi hii siku ya leo huku nyumbani ilikuwa ni siku ambayo inaitwa Mbuli Nanga Difa Dielo. Yaani ni ile siku ambayo inaitwa siku ya kufa nyani na miti yote kuteleza. Anakuta nyumba imeshafungwa, kodi imeisha, kafukuzwa, amewekwa nje. Mkewe yuko hapo. Hakuna la kusema, angelifanya nini sasa? Maisha yenyewe ni magumu kama kipindi cha mwaka 2000, mwaka 2016 mpaka 2000 ijulikane huko mbele. Hali imekuwa tete ile mbaya. Hakuna hata mtu wa kumuomba buku.
还是我好说的。
Basi ambie jamaa wangu twende nikupeleke kwa mshikaji wangu, atakubali hela ya mwezi mmoja. Huyu shoti akamchukua jamaa akampeleka kwa jomba mmoja, anachukua hela ya mwezi. Aseliwe, wachukulie uangalifu bana hawa.
我来吧。
Usijali hii. Ina maana huyu jamaa ana shida, yeye hataki hela ya mwaka, hata mwezi anapokea. Lingdongwe.
给，
Oya, asema mwezi mmoja mnono. Basi akakabidhiwa hela yake ya mwezi. Wachukulie uangalifu, mimi nitakuwa na kuangalia bro, usijali. Basi wakapewa nyumba ambayo ina chumba kimoja na kasebule ka kimtindo. Bahati nzuri kwa kwetu Mambele wenzetu nyumba zao zina vitu vya ndani kabisa. Auntie, ni vizuri hii.
很好啊，我们今天正在搬家呢。
Wewe jitazame tu mwenyewe huko. Nimepata nyumba mpya. Kweli ni nzuri.
Hii nyumba ikoje?
啊，三室一厅。
Kikweli hii nyumba ina chumba vitatu vya kulalia na chumba kimoja cha sebule na sehemu ya kulia chakula. Ni anataja nyumba kubwa balaa.
好了，姑妈，你别，
Wewe jichukulie mwenyewe tu angalifu huko, huko ni pazuri tu. Anti yake anamwambia mwache huyo mwanaume. Jamaa anasikia maneno makali yanayotoka kwa anti kibidi ya sepe, lakini hakuna namna, maisha ni kuvumiliana tu.
我不在乎这些的。
Anasema mimi sijali kuhusu hayo.
我一定会让你住上，是一定。
Anasema ndoto yako ni kupata nyumba yenye vitanda, nyumba yenye vyumba vitatu na sehemu ya kulala, na sehemu ya kulia chakula na sehemu ya kupumzikia. Basi leo alikuja huku mahali ambapo washikaji wanafanya action za movie. Kumbuka naye ndoto yake ni kuja kuwa action movie star.
你是不是当陪练当惯了？
We vipi, hujafanyaga mazoezi ya combat?
听，
Yaani mazoezi ya karate yenu unapigwa kidogo unalialia. Sasa kaja director, mimi naweza kujaribu au mnasemaje?
导演，让我来试。
怎么样？
Tumruhusu Kui. Unasemaje Kui?
试试吧。
Haya poa. Ajaribu na mshikaji, labda anaweza akavumilia ngumi mbili tatu.
预备，
Ready?
开始。
Action! Bana. Action za movie pia sio lazima ubweteke, ni lazima kujiachia. Leo kidogo alipata hela ya kula baba. Alimtoaje mama auti chapu?
吃点，做武行啊，很耗体力的。
Anasema vipi lakini Keilini? Unafikiri kwamba mimi siku moja mimi nitakuja kuwa superstar movie kama Bruce Lee? Kama Bruce Lee. Watu kasikia Bruce Lee. Ah, nyamaza.
我已经
Hilo diko la Wachina zuri, yani linaiva huku mnapiga.
好像已经看到了我做大明星，
Anasema nakuwa taratibu nitakuja kuwa superstar.
我啊，将来一定
Nitakufanya utaishi mtu mwenye bahati sana. Yaani maisha ya bahati sana yani. Basi akambeba kipenzi chake ambaye anaitwa Keilini kama yule Mbongolendi. Siku hizi simsikii sana yule.
怎么突然觉得这个城市特别漂亮？
Anasema mji huu wote kuna wakati mwingine nahisi kama vile ni mtu niliyekuwa na huzuni na hata naona kama niko peke yangu hivi. Basi siku iliyofuata bwana akaenda kufanyiwa makeup.
我是大
Sasa hivi mimi ni superstar. Wewe
龙。
Bruce Lee anajichukua karikodi. Jamani kaka jamani, mara so yeye. Alijua ni yeye aanze kusuuza. Anapenda ile kufatwa fatwa.
哦，能不能透露一下你们一个
Anasema vipi, mbona utuambii? Maana tumesikia habari za interview zaidi ya milioni 100.
商业秘密不
Movie kali ambayo inatazamiwa.
不能说。
Anasema sasa siwezi kuambia kwa sasa. Brother Kui vipi? Wewe sogea wewe fara wewe.
会有理。
Nataka kujileta kwenye media mshikaji kupiga zile action mbili na yeye anajiweka mbele. We Chang Lingdong.
程林东，
Chang Lingdong.
阿 K，我不是跟你说过吗？
Si nilikwambia wewe mara nyingi usiniite Chang Lingdong.
叫我原来的名
Watu wakisikia jina langu itakuwaje? Umsahau.
东
Chang Lingdong.
能不能透露一下演什么？
Brother Kui, vipi mbona utuambii kwamba next inafuata? Anasema muuaji. Muuaji?
什么杀人犯？
Muuaji nani?
无可奉。
Ah, samanini jamani. Ina maana Cheng Lingdong ni jina la muuaji.
哎，停着停着停着！哎，七哥七哥七哥，哎，七哥，啊，
Sasa Shoti leo anashangaa Brother Kui kamtembelea.
七哥，七哥，
Mkuja kunitazama mimi eh?
你的兄弟叫什么？
我的兄弟太
Anasema nani rafiki yangu gani unamtafuta na marafiki wengi?
在剧组现
Yule ambaye alikuja jana kwenye sini. Ah, anaitwa Cheng Feng.
啊，你刚
Ah, sio jina hilo lile lilomuita. Nafikiri sijasikia.
啊，哦，程林东。
Anaitwa Chang Lingdong. Chang Lingdong. Chang Lingdong ni star ambaye kwa kipindi hicho alimsababishia huyu bwana ambaye alikuwa ni mdogo wake na Kui kumsababishia kifo baada ya kumtandika ngumi ya ushogo katika mazoezi. Sasa huyu bwana ndio anakuja kugundua kwamba huyu ndio Chang Lingdong.
捉弄人，
Anasema mshenzi ananichezea trick huyu.
往往就发生在我们身边。
Wakati inasemekana historia ya maisha iko hivi. Kitu kama hichi kiliwahi kutokea 1993. Mtu ambaye alikuwa anaitwa Brandon Lee, mtoto wa Bruce Lee, ambaye alikuwa ni actor film.
编剧情设
Wanasema alikuwa kipindi akifanya kazi katika script ama alikuwa akicheza kipande cha movie, Brandon Lee alipigwa risasi.
上一下，
Risasi ambayo ilimpiga Brandon Lee ilimfanya kufikia mwisho wa maisha yake.
不久抢救
Maana yake ni kwamba huyu bwana alikufa kwa makusudio ya mtu kumpiga risasi ni miaka 20 iliyopita nyuma.
死神。
Ina maana kile kifo kilikuwa ni kifo haramu. Mtoto wa Bruce aliuawa haramu, yani wakati wa kifo chake, yani si makusudio hayo.
Basi bwana akaja hapa kwenye sehemu kunauzwa pete, tuachane nayo.
您如果需要，
Anasema hiyo pete umemjaribishia na mtosha, unataka kuinunua? Shingapi? Akacheki bei. Mama mama, maelfu ya kutosha.
我今天只是下次再买。
Nitainunua siku nyingine. Nitainunua wakati mwingine. Hali sio nzuri, anataka kumnunulia mpenzi wake pete, lakini baba hiyo hela hiyo pete haiwezekani. Basi anaona bora ajipange pange, labda siku akipata noti nini atakuja kununua pete. Mara sasa leo kuna kibaka anachukua pochi ya mtoto wa kike. Bwana. Sasa anazingwa zingwa, jomba anapenya. Wewe simama hapo. Simama nakwambia. Laana. Fukuzia mwanaharamu huyu, lazima ajulikane ni nani na ni kwa nini anachukua pesa. Zangusha madramu, lakini anayemfukuzia kumbuka ni yule jamaa yake, na huyu mbele ni kijana ambaye ni Chelengdong mwenyewe. Kwa hiyo hii ni sini itakuwa inachezwa hii. Sasa lakini ni mwendo kasi kiasi gani bado haijajulikana, ni utata. Funga mlango hamna. Panda huku jamaa analia naye. Mbona ana hasira na kumbuka huyu bwana huyu ana machungu kwa sababu alishajua Chelengdong ndo aliyeua mdogo wake. Sasa ni balaa kwa Chia Lengdong. Dongo anageuka na ana dance upande wa pili. Ase Akuya anasema leo na wewe mimi na wewe mpaka kieleweke. Ana dance mwanaume, ajomba anasema ana dance naye. Akakatalia mzee upande wa pili chap, akapita shortcut kadondokea ndani. Bahati mbaya jumba ni bovu hili. Mungu wangu. Anakutwa hicho kitu, cheki hicho kitu hicho. Alipigwa yani yoyoko iloiva hiyo. Na neno kitu akapigwa nayo. He. Anasema pumbavu wewe unaiba kwa sababu ya hela. Nirudishie begi. Akamrudishia jomba, alitaki begi. Anataka kupita. Kapigwa mzee ngumi, ngumi mtamayo. Nganyanyuliwa. Tupwa kama lile begi la punching la kule dojo. Wewe sasa bwana mdogo akaona he, hapa ni kujitetea, mbona sio movie tena. Eh bwana, hasa anacheza naye. Eh bwana, si haba. Aha. Eh bwana. Woo! Hizo yoko sasa. Akabebwa akatupwa kule. Ujomba kwa kutupa ni mbayaje? Sasa mapigo ni mwendo kasi. Hali ni mbaya sana kwa bwana mdogo. Lolote linaweza likotokea. Sasa anajitetea na beto hiyo. I say. Woo! Woo! Eh bwana, akakamatwa. Kisu ikazungushwa. Eh bwana. I say, bado kujitetea kwa bouncer inakuwa shida. Akazungushwa chap, kisu ikatupwa kule. Sasa pigwa mashine. Akamkamatia pale chini, akamgeuza mkono, akambinya. Kamata mkono kabisa. Wewe brother, basi basi stop wewe. Stop sasa, ngoja utanivunja wewe. Gade mwana imeminya ile mbaya yani. Sasa hii filamu gani hii? Eh? Hii filamu kweli? Oya, cut cut cut. Oya cut. Jamaa cut. Cut wewe. Cut bro bala. Anakuja kukati. Hey, jomba yuko hoi vibaya mno. Kaiva eti.
哎，齐哥怎么回事？
Oya. Huyu Queen ana shida gani? Mbona anapigana kweli?
对呀，
Ya, kuna kitu kimemchanganya nini?
不知道。
Mimi sijui. Oya bro, Chengdong. Chalangu ni damu fake au original?
这哪？
Nyama faraisi damu hii.
这不是在玩？
Mnataka kuua mtu?
七哥说
Ah, brother Kui anapambana kweli.
叫真打，
真打？
Wewe pumbavu, mchezo gani huu sasa?
什么玩笑？这打出人命，负责。
Eh? Kumbuka tunacheza mzunguko wa kuweza kujipatia pesa. Mbona kama unataka kufanya kweli?
李奇，拍戏始终是拍戏啊！
Liquing, filamu sio kupigana.
要不是那小子是做陪练，
Kumbuka wewe kijana hawafanyagi mazoezi na wewe, wewe ni senior wake.
还别说，成
Chengfengi kikweli bado sana hawezi kukufikia kwa uwezo wa ngumi, lakini sasa hii hali sio.
你对你的功夫赞赏有加。
Angalia performance za mchezo mnavyofanya, maana inaonekana actually kabisa ni makusudi.
风。
Anaitwa nani? Chengfengi? Chengfengi. Yeye anajua hitu Chengfengi inaitwa Chia Lengdong. Alirudi nyumbani, mwanaume anapasha hizo push up mdundiko kwa hasira kinyama yani. Anagaza ile mbaya.
好的，
Alright, smile.
好，注意下，
Ehe, smile tena, tabasamu.
好，换个姿势，来，拍了啊！
Angalia, badilika badilika. Jamaa kaja na manzi yake leo.
林东，你看，
Asema Liangdong, angalia kule.
好的，来笑一个，姿势，幸福的笑，一点，
Hao wameshafunga ndoa, sasa wanapiga picha. Wanatabasamu sana. E binti anaangalia kama yeye tayari yuko na Chia Liangdong.
好。
Anamtazama kama manzi kake, ampenda sana. Anamuita Keling. Keling, siku moja nitakuletea furaha tu. Keling anataka wafunge ndoa maana mpaka leo hawajafungaga ndoa.
董导，七哥，我准备。
Oh director, hapo vipi? Niko tayari.
这场戏很重要，
Anasema hii scene ni muhimu sana, kwa hiyo hakikisha unafanya vizuri.
待会儿上了威亚以后，腿要
Kama ukifiksi kwenye position yako ndivyo unavyozidi kupata nafasi nzuri nzuri kwenye maisha.
好，
Haya, fix your position.
哎，哎呀，哎，各位大哥辛苦了，来喝水喝水。
待会儿你上去的时候，
Mshikaji anagawa maji wanamkatalia huko.
哎，哎，不用，来喝水喝水。
没看我正忙着呢吗？
We vipi wewe, kaa pembeni kwanza.
姐，哎，
走开！这
Potea.
好好好好，哎好。
是我兄弟，可以了。
Hiyo shoti gani ni shida hiyo?
风个子这么小，
Anasema vipi sasa? Kwa unataka tumfanye nini leo?
哎呀，这个你就，
Wewe ondoa shaka, si tushajua.
你一定要相信我的镜头。
Wewe angalia kamera na style za director tu.
程峰这次肯定死定了。
好了，导演。
哎，加油啊！
Sasa katika kupita pita.
那准备啊，
Haya jamani, kaeni tayari.
开机，
1, roll kamera. 3 2 1.
1，开始，
Action! Wanamnyanyua juu namna hiyo.
就这感觉，啊，放下来吧。
Mshushe.
导演，哎呀，多。
Oya director, waya umekatika. Ufara kaonesha ule waya, si pumbavu huyu.
怎么回事？
Angalia waya huu, waya huu jamaa wangu atakufa waya huu.
这，
Ah.
你们怎么做事？
Sasa mlifanya nini nyinyi katika kuunganisha waya?
亏，
Kama sio huyu bwana mngeua mtu.
要不然你们谁付得起这？
Nasema hamna kazi hapa, ondoka.
哎，小心！
Da. Ni kweli ule waya ungekatika angeumia sana mshikaji. Lakini hizi ni njama za kumwadhibu huyu bwana, kama alivyokuwa anafuata karakta za mtoto ambaye alikuwa anaitwa Brandon Lee, mtoto wa Bruce. Maskini shoti gani wa watu akiwa njiani ana habari.
先准备好啊！
Anasema andaa hela, mara kapigwa kikumbo. Kapewa. Wewe fara wewe, akampa mtu buti mzee akacheza mbele. Kwani yeye ni fara? Huyo. Kamata huyo. Wewe shoti gani wewe? Mbilikimo anajichanganya mara akakuta washikaji mbele. Oya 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 wazee.
是谁啊？
Wewe ni nani?
多管闲事。
Mind your business. Hata mmekosa nini mara mbata? Mbuti, pumbavu. Piga hadi afe. Unaongea ongea tu, wewe umekatika unaujua ulipotokea. Mshenzi wewe. Mara bahati nzuri chali yake. Na kuua wewe. Mara amekamatwa kichwa jamaa anapewa. Anafanya kuelea. Wewe walipomuona mzee ni mkali, Cheng Long walisepa. Oya kui.
阿奎，
Ni mimi msala wako, uko salama? Hamna usalama, hamna usalama.
为什么要打你？
Nani anakufanyia, anakupigia nini?
不认识。
Sijui hata anachonipigia nini ase. Akagundua, hey, amana aliwajua.
场调研发现观
Sasa tayari kuna mchezo mzito sana juu ya mizunguko ya mambo jinsi inavyokwenda.
场预期很
Kuna hadithi ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lee Sam kwa miaka iliyopita.
经燕子里公司
Huyo Lee Sam alikuwa ni films, alikuwa ni mtaalamu na pia mwili wake ulikuwa unaendana na filamu ambazo alikuwa anazicheza.
各位股东召集起来，
Kwa miaka ya nyuma huyo Lee Sam mwili wake ulikuwa ni mwembamba. Sasa imeandikwa story ambayo inaendana na mambo alikuwa akiyafanya Lee Sam.
好，
Sasa je, tutafanyaje? Maana Lin Kyung hawezi kupangwa kwenye hiyo sehemu Queen kwa sababu ni mnene.
不太适合他。
Sasa tutamtafuta nani wa kucover ile nafasi?
出身贫，
Maana Lee Sam hayupo kwa kipindi hichi Lisan.
而李琦物的气质悬殊。
Na image ya Lin Kui haitoshi.
各位，演戏讲装聋，
Mimi naona tuangalie upande mwingine muhimu zaidi.
凭我这些年和李琦，
Maana kama Lin Kui ana experience na anaweza akapata hii nafasi afanye vizuri.
哎，李总的意见，
Mimi nakubaliana na director Lee kwamba Li Kui ni mnene.
李琦演观众确实行，如果贸然转型，
Kwa hiyo nafasi haimfai mtu mnene, inamtaka mtu mdogo mdogo.
别说嘛，有很大的事。
Tuangalie mtu ambaye yuko actor na anaweza kujihatarisha maisha yake. Mimi nafikiri yule maskini yule ambaye alianza juzi anaweza kujitupa hata mahali yule.
启用新人怎么样？
Kwa hiyo tunamleta new actor, actor mpya. Kumbe wanamjadili kijana maskini ya Mungu.
启用新谁呀？
New actor ni nani huyo?
感觉可能是程峰。
Ni Chang Feng. Chang Feng.
准备好了，
Kila kitu tayari.
Sasa leo maskini Mungu Changfeng akiwa na habari, lakini tayari Li Kui alipewa habari kwamba huyu bwana anafanywa kuwa actor mpya kwenye filamu inayokuja.
不死的。
Achana na hii ambayo wanaimalizia hapa. Hii sasa ni action za mwisho. Wakamnyanyua juu namna hiyo.
高点，高点，高点，好，
Aya, namna hiyo, namna hiyo.
好，准备，
Okay?
3。
2 3 1, jiachie. Anakuja kama anashuka namna hiyo.
女儿慢点啊，
Ewe binti taratibu wewe.
辛苦了啊！
你好，
Vipi? Hali kwema. Sasa alikuwa amekaa kama ajui, anaangalia tu.
各部门都有了，
Kaa tayari eh?
开始。
Roll! Akajiachia. Saa ngapi akamwachia fujo fujo?
哦，没事吧？
Oya. Angalia.
没事。
Mbona umemwachia kwa haraka namna hii?
怎么样？
Si akavunjika mguu. Uko salama?
没事吧？
走开，走开！
哦，
Hebu sogea wewe.
怎么回事？
Shida nini?
再来一次，准备。
Haya, tena.
3。
Hali hii imeanza kutisha, ni kama wanataka kumuumiza mshikaji. Kajiachia namna hiyo. Kati. Ha! Kucheza picha nako kugumu huku. Unaweza ukauawa eti kama Brandon Lee au Bruce Lee huko. Wakati mtoto anakimbiza mbwa wake akaja mpaka pale jamaa alipopumzikia. Juu kuna linanga la kubebea winchi likaachiwa. Hilo. Ashe, mwamba kaama chapo akambeba mtoto. I say.
女儿，女儿，
Binti yangu jamani, binti yangu.
女儿，看着他，
Akahisi kuna mchezo unachezwa director. I say. Hawa jamaa sio watu hawa.
进来。
Ingia.
黄总来了。
Mr. Hung, Chengfeng amefika.
啊，把我准备的卡拿，
Basi kaniletee ile kadi.
这边请坐，
Hebu tafadhali kaa hapo.
请坐，请坐。
啊，
身体恢复的怎么样了？
我没事。
你们练武之人就是不同啊，要是我们遇到了意外呀，肯定不能反应那么快的。哈哈。
黄总。
Hai, sasa makubaliano ambayo yalikuwa yamefanyika na huyu mzee ambaye alikuwa amemuita ni huyu director, yalikuwa ni makubaliano ya mzunguko rahisi tu ambayo utakayepelekea kila mmoja kuweza kujipatia kiwango cha pesa.
谢谢黄总。女儿不是
Lakini kwa bahati mbaya makubaliano ya huyu director yalikuwa ni makubaliano ya kumfanya huyu bwana kuwa superstar, lakini baadaye aje kumuoa
过上好日子。
就说不要确定，贵人自然。
mtoto wake. Ana binti yake ambaye anahitaji kuolewa.
感谢我的贵人。
Basi baadaye leo alipatiwa kiwango kidogo cha pesa na kisha anasema siku moja nitakuja kuwa superstar.
明星
明星
Lindong kuwa star basi. Nye mnaumwa ni? Penda sana kamchumba ako.
克林，明天你把工作辞了吧。
Kailinge. Anasema kesho naenda kuanza ile kazi.
做我会不习惯的。
Sawa?
你这句话我就很开心。
Mimi nitashukuru sana kwa suggestion zako za kunifanya kuishi katika maisha ya nafuu.
好了，
Basi leo kaingizwa kwenye chumba cha makeup baba, sio kujipodoka huko. Chali yake akaja. Shoti gani huyo?
哇！
Wow. Unaonekanaje bomba?
带上这个，
Hebu tupia na hii chombo hapa.
不戴墨镜就没气质。
We tulia we, sijaambiwa nivae.
今天就是长风的气场。
Anaambia umekuwa handsome boy yani. Umeng'aaje?
嗯，嘿，
Tulia wewe. Haina noma, acha mimi nitupie kitu. Sasa hivi ni mambo ya kucheza na mamedia. Sasa leo ni siku ya kwanza anakwenda kutambulishwa mbele ya media, yani waandishi wa habari na kumuingiza katika TV.
恩的
Hii makeup ni wonderful eh? Test kidogo.
哇哇
Oh. Ha.
哇，明星的感，
Eti makeup. Unajiona mtari umeshakuwa superstar, yani hii makeup tu.
嗯嗯，抬起来要有自信，提提小鸡，叫，
Mwa. Nimekuwa superstar mimi. Basi kuwa na confidence.
Natabasamu vizuri.
享有盛誉的新皇电影为什么会签约？
Basi tunasikia kwamba kuna movie ya Jazz Company ambayo ndio inahusisha na mambo tunataka kujua kuhusu habari mpya.
山大有人才，
Anasema tunahitaji kufanya mambo kwa ajili ya soko lijalo.
我们新皇电影，
Ndio maana tumesema tunampa nafasi huyu star mpya.
况且我们董事会先生
Maanake ni kwamba director huyo kijana hawezi kukuboa huyu Mr.
家说，
Cheng. Mmemkubali? Sema ndio tunamkubali.
我在跟大家，
Labda niwaambie siri.
程杰先生孤儿，出生于一个在武
Cheng ni yatima na tena alizaliwa huko katika shule za Mashwat.
的古老们
Kwa hiyo selection matters, ni mtu ambaye yuko vizuri sana, anajua kupiga ngumi.
都很陌生。
Naamini kabisa kwamba nyinyi ondoeni wasiwasi.
先生
Huyu ni future performance.
他很有信心，
Mr. Cheng atakuwa ana confidence nzuri sana na pia atawakilisha Kung Fu movie kama ipasavyo.
是电影巨星。
怎么从头到都没提林？
Wewe naye vipi? Huyu jina lake anaitwa Liang Dong.
程林东就是程，
Anaitwa Chang Ling Dong.
又改名字？
Jina lake ni Chang Jang Di. Ah, nyamaza.
声点，
Sasa ukitoa hilo jina nani?
潜规则。
Wewe elewa hivyo hivyo. Mara kaja yule bwana ambaye ndugu yake aliuawaga kwenye matizi.
请问陈先生，我讲的天机派是怎样一个？
Mr. Cheng, hebu tuambie ni shule gani ambayo ulipitia kabla ya siku ya leo? Shule za ngumi. Na ni shule gani aliyozaliwa? Maana hata haijui hiyo shule. Kaja kufanywa surprise, yeye ni yatima, alitokea shule za ngumi.
是大
Anasema kiukweli. Anasema kuhusu kijana huyu alitoka kwenye shule zinaitwa Queen Dynasty.
朝廷急，
Shule ambazo zilikuwa zina miaka na miaka na shule za miaka ya nyuma iliyopita huko ambazo ni real mashwati.
清复明，一进山林，后来
撒谎！
We uongo. Nani tena huyo?
他根本就不是什么城，他就是杀死我
Huyo haitwi Chengi. Huyo anaitwa Chang Ling Dong, muuaji ambaye alimuua ndugu yangu. Oya, kaa.
你应该自己好好检讨检讨自己。
Likui,
公司为什么？
lazima ujiheshimu mwenyewe peke yako.
保安，给我拖出去！
Unakunywa walinzi. We niachie. Mpiga ngumi na walinzi wapi na wapi?
杀死我哥哥的凶手，
Anasema wewe ni muuaji, hujamuua ndugu yangu wewe. Wewe si muuaji wewe? Cheng Ling Dong, wewe muuaji.
杀人
Muuaji mkubwa sana wewe Cheng Ling Dong wewe.
是个杀人犯，
Sasa Likui anamtania na kumtusi mshikaji mbele ya media kwamba yeye ni muuaji.
监狱杀人犯，
Huyu ni muuaji huyu. Akaanza kuchafuliwa jina siku ya kwanza tu. Shoti gani aliangalia kisharo.
是不是真？
Mr. Cheng. Yeye je, hii ni kweli tuambieni?
这都是诽谤，自身原因，
Anasema ukweli uko wapi? Likui unavyomuona anaogopa kupitwa namba na huyu kijana, na pia Likui amelewa.
平衡，还编造
Kwa hiyo hawezi kumfuatiza mtu aliolewa kwa kuzungumza hivi. Maana kumbuka Likui ndiye aliyekuwa mtaalamu.
大家
Sasa vipi muamini mlevi? Kweli mshikaji anakumbuka siku hiyo. Alipigwa kofi la chini ya kisikio akahisi kuweweseka. Alafu time up. Sasa alipoondoka mdogo wake na Likui ndo huyu. Jamaa akapiga lingumi yani la kulewalewa, akamshindilia mshikaji la ushogo, akamkata neva, akakata moto. Moja tu. Anaikumbuka hiyo siku, hatoisahau milele daima. Alipigwa kofi la kimtindo chini ya sikio likamfanya kuto kusikia, kama refa alisema time up. Sasa yeye akajikuta anashambulia ngumi ya kumuua mwenzake. Chang Lingdong,
你出来！
toka nje muuaji wewe. Toka nje. Chang Lingdong umeshapoa na gari ya kutembelea kabisa.
别急，怎么样？
Likui, unataka nini? Pasua chupa hiyo, mkata. Piga mangumi.
啊！你还手啊！
Pigana na mimi sasa.
起来打！
Nirudishie, nyanyuka unipige.
你不是杀人犯吗？你干脆把我也杀了！
我不是故意的，
Azami sina maana hiyo. Kwa nini ulimpiga mdogo wangu ngumi ya nyuma?
说不是故意的。
Nilikwambia wewe.
当时耳朵被打聋了，
Asema bwana nilimpiga panchi maana alishanikata mimi neva za kusikiliza. Sasa wakati nashambulia nilikuwa ufahamu umenipotea ndugu yangu.
我坐了7年牢，
Anasema ni mambo ya miaka 7 iliyopita nyuma.
你还不够，
Najuta. Anasema pumbavu, umetoa maisha ya ndugu yangu.
还害得我。
Lazima ulipe kwa hili.
从我知道你是程林，
Anasema kutoka hatua hii Cheng Lingdong, mimi Liu Qiu sitokuweza kukuacha hata kidogo.
是以前的李奇了。你这被打让你做
Lazima nitaharibu kila unachokifanya.
的，可你偏偏死不了。
Yaani kama hujafa nitakuharibia kila kitu.
到你阴差
Yaani umeniharibia sana maisha yangu.
明星，
Yaani sasa hivi umejidai umekuwa star, umechukua mtoto wa director, umechukua nafasi yangu.
啊！
让我死，
Kwa hiyo nataka kuniua.
没想到你竟然不顾别人的性命！
Hasa kwa nini hujali maisha? Sijali, nataka nikuue. Pigiza huko. Piga. Huyu bwana sio kwamba anashindwa kupambana naye, lakini ni kweli mdogo wake alimpiga. Alimtandika hiyo ngumi, ni kweli. Akaanguka magoti chini. Labda pengine anahisi akisema neno juu ya huyu bwana atakubali.
你原谅我吧。
Nisamee, akapiga goti akiamini dua zake ndio njema zinamfikia ndugu yake pasavyo.
黄总，接着加。
Mr. Hong, pale ndo Cheng anakaa.
好。
Poa, mpe ripoti kwamba niko hapa.
哎，程领导，程领导，
Changdong aliambiwa siite ile jina lakini anajisahau.
回来了。
媒体的事我们已经搞定了，
Anasema kuhusu media na interview iliyopita, nimeona tukuandalie mapambano yatakayo kufanya kukuweka vizuri,
了一场武术挑战戏，请全国，你会在此用你的武功，
maana lazima uweze kuonyesha watu kwamba wewe ni nani.
我不会参加的。
Mimi siwezi kujiunga.
你要做演员，光会武功，会专业。
Asema Chajinge. Unasema kuwa actor star lazima ujue ngumi.
挑战赛，
Kwa hiyo challenge kwa sasa hivi katika hali ya kukufanya uzoee uso za watu kupambana naye ni sawa tu. Kwa hiyo jitahidi hali ya kupata challenge mara kwa mara. Basi challenge ya kwanza ilikuwa ni hii hapa. Wanamuita Yang Zongo. Ndiye anayepambana sasa hivi na mkali Bwana Charlie Dongo. Alipewa hiyo. Aya, mambo ni mpera mpera mpaka kwenye madimbu ya bata huko. Hung Tayangi anatoka West huyo. Eh bwana. Alafu kuna mchumba mmoja yuko hapa, Situena, Queen Situena. Unaambua naye huyu sio mzuri, ni mbaya yani. Anatakiwa wote hawa waweze kuwapitia. Liao Mengi, Fu Warriors. Basi aliendelea kujifua kupambana na hizo challenges hapa na pale katika hali ya kujitoa kwenye uvivu na kujichangamsha ili pindi atakapopewa jaribio basi ashinde. Kwa maana hawa wacheza ngumi wao wanajaribiwa sana na wapiga ngumi OG. Haya, jomba anaanza kuiva kimtindo namna hiyo. Anaanza kuwa mtu wa mwendo kasi. Mambo haya. Anaanza kuwashushia ma drop kick. Drop kick hilo. Binti anakuja kimachejo namna hiyo. Anazungushwa chap, anapigwa ile mtama wa kutulizwa kwamba wacha ngendembwe. Huyu hapo, Izageli zinatembea. Yes. Pigwa mtamadume juu kwa juu, akapigwa Izagel. Woo! Hiyo inaitwa hapa kazi tu.
程杰先生，不高，
Hongera Mr. Cheng. Cheng siku hadi siku anazidi kuwa simba kama mwana wa Mbambadu. Anazidi kuiva ile kali yao yani.
我相信程杰先生、
Naamini Mr. Cheng ni great Kung Fu movie baada ya star ambaye alikuwa anaitwa Bruce Lee.
李小龙先生之战斗，
Kung Fu fight alikuwa naye ni ya kutosha.
我宣布一部过亿之
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni habari hizi ni habari nzuri sana kwa Cheng Jieng pamoja na taifa nzima la China.
出演。
Kwa hiyo bwana anapewa hongera milioni 100.
对我的厚爱，
Basi nashukuru kila mmoja.
比赛里面你们一定能
Naamini sana nitasimamia nafasi yangu vizuri sana katika Kung Fu fight.
干杯！
Cheers!
干杯！
来，
啊！
Basi hichi ilitolewa namna hiyo.
我们还有一位特别的，
Hasema lakini kuna mgeni wetu maalum ambaye mgeni huyu atakuja, anaitwa Mr.
从美国毕业，
Hung Alex, ambaye ni mtoto wa Mr.
不是，小姐，
Hung maalum sana, ambaye huyu ni American Film Industry ambaye aliwekeza hapa China, ni mtoto sexy aliyezimika na huyu hero ambaye ndiye mtoto wa director. Huyu anasimamia kwa upande wa kupeleka kazi hizi Marekani na kuzisambaza kwa dunia nzima. Ndio nafasi alikuwa ameweza kupewa. Ana mbwembwe huyo.
嗨，
Hi. Jamani, utafikiri katokea nani? Actor ndo huyo hapo. Sasa jamaa kumbuka ana mke wake, ana demu wake.
嗨，我的 hero，
Hai shujaa. Hai, niko na wewe hapa vipi?
哎，拿支笔来，
Jamani, tapeni tafadhali kalamu tunaomba. Chukua kalamu uweze kusaini. Sasa ni saini wapi?
嗯，
Saini hapa basi kwenye nani hii. Jamani.
跟你开玩笑，
Haya basi, kama unaogopa hapa saini hata mgongoni.
来吧。
Huko hivi mgongoni kidogo. Ai, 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 ai. Kweli ni saini?
Sure。
Saini. Sasa mama watoto yuko pale anaangalia. Mama sanganga anatupia jicho tu. Bwana akasaini kwenye mgongo wa mtu kwa maka peni nyeusi. Jamani, picha kidogo. Sasa mama sanganga kawivu kule nikakufa mtu. Bibie Kaylin. Picha za waandishi wa habari za kutosha yani. Aha, kama Morapa na Nancy. Jamani, jikuta nitafuna maua. Yaani pa! Ja. He, haya mambo yasiyo na taarifa haya.
千万别睁眼睛啊！
Usifungue macho mpaka nikufikishe.
我们
Sawa mama?
当当当当，
Tan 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 tarara. Mwanamke alikuwa na ndoto ya kuishi nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining, sehemu ya kupigia story na kagarden kadogo.
我送的，
一听可大。
Anasema ile nyumba yako ambayo ulikuwa unawaza yenye bedroom, vyumba vya room vitatu, sasa hii ni zaidi.
我还是喜欢你以前的头。
Anasema napenda style yako ya nywele ya zamani.
我的发型不好看，
Ha, kwa hiyo sionekani vizuri eh? Rudishia style ya zamani.
明星就得改变。
Hasa si unajua na hivi ninakuwa star, kwa hiyo ninabadilika kila sekunde.
我会给你买更
Nitakununulia deluxe kubwa.
大的房子。
Ile nyumba ambayo ulikuwa unaiwazaga Kailing Lidong.
我一直以来，
Mimi sihitaji vitu hivi vingi, wewe unajua sihitaji.
我需要的是你，
Ni wewe tu peke yako.
只有你。
Wewe peke yako ndo nakuhitaji mimi.
柯林，
Kailing,
我这辈子一定会让你幸福。
nitakupa furaha ipasavyo. Basi anakaribia.
啊，
Mr. Hung, binti alikimbilia ndani.
请坐。
Tafadhali chukua nafasi kidogo.
他是谁啊？
Asa Mr. Hung huyu ndio yule mwenye mtoto wa kike. Huyu binti vipi? Nani huyu?
清洁工。
Mfanyakazi. Mfanyakazi?
你跟一个清洁工搂搂抱，
Ina maana yani wewe unambusu mfanyakazi?
你别忘，
Angalia usije ukasahau mkataba wetu tuliokubaliana.
经公司批准，别谈恋，
Kuingia katika kampani hii, kumbuka kama utakuja kumfall in love manzi mwingine, mimi nitakuja kukuletea shida.
不能找个清洁工啊！
Angalia kuna mtu ambaye yani wewe tayari umeshaandaliwa mapenzi naye.
当护队，你现在不是普通人，
Usilete mchezo bwana hapa. Angalia wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni ordinary, wewe ni superstar, wewe sio ordinary people.
做了代言人，
Sasa wewe unaangalia vitu vya kufanya wakati mwingine.
所作所为，
Lazima ujue majukumu yako na katika kampuni na jinsi watu walivyowekeza juu yako. Umenipata? Sawa mkuu. Umekuja kuleta umangulo hapa.
那次合拍广告的方案，你好好看一下。
Sasa hayo ulioletewa hapa uyasome vyema. Usisahau niliyokuahidi. Sawa mkuu. Binti anasikia ametambulishwa yeye ni mfanyakazi. Tena yani maid manake ni mfanyakazi wa ndani anayefuafua nini, ndo anaitwa maid. Alafu ni mpenzi wake wana miaka zaidi ya 10 nyuma kwa maisha yaliyopita. Hebu niambie hapo inakuwaje? Unajua mara nyingine pesa huwa inakujaga na shetani au inakuja na simanzi. Maisha mazuri ni yale unaishi leo ukiona jino lako liko nje unacheka bila kulazimishwa.
看，哎，怎么搞的？
Hayo ndo maisha mazuri.
怎么搞的？哈，两句台词还搞反，最真的爱公子。
Eti mna shida gani nyie? Udirector wa leo baba yangu. Ongesha mwanaume kama unaonesha mapenzi ya kweli kwa huyo mwanamke.
一下，演员休息一下。
Actor unakuwaje hivyo? Jamani.
摄影师，回放给我看看。
Kamera hebu tulia kwanza, roll mkanda nyuma kwanza.
这表演是不是有点生硬啊？
Anasema vipi nimeigiza vibaya?
很好，很好，
Hebu tulia kwanza.
有点事我自己来。
Yaani unaletea paka maji kwenye kibakuli?
那已经是大。
Wewe tayari ushakuwa big movie star mwanangu. Kwani sikuhudumie mchezo wangu hata bukubuku unanitoa? Kimtindo namna hiyo.
嗨，哎呀，我来，
Hi. Wewe lete hapa. Lete mimi nimsaidie. Hasa jamaa hapendi kusogelewa na huyu mwanamke. Alafu kumbuka huyu jamaa ana staili za kilugha lugha bado.
我是地方人你不开。
Hero. Vipi utaki nikufute kidogo? Ah, no, hapana. Watu wote ni mapicha. Kumbuka huyu jamaa akifanya kitu ni picha, ni kama Diamond sasa hivi.
大家都看着我们呢。
Akitokezea pale mnani tu maeneo ya Mbagala pale watu wote, hey, Diamond, Diamond. Hasa mshikaji ni superstar kimtindo yani. Alafu ni star movie wa ukweli, mambele wanajua kuandaa watu mazingira yani.
哎，行不行？
Na management zinakuwa zimetulia, sio zile bongo movie watu wanaigiza asubuhi mpaka jioni filamu inatoka, alafu baadaye mnaanza kulalamika.
我说了，
慢用。
Watu wanajipanga, wanafanya kazi, wanagharamia, wanatoa pesa.
亲，嘿，
Wewe angalia hata miziki ya sasa hivi inavyoanza kufanyiwa kama Wasafi.
呀，
Unajikuta tu mzee mzima akitoa ngoma Simba, kila mtu Simba, jamani mziki mpya. Watu wamegharamia, ndo maana. Wewe fanya kitu kizuri upate mambo mazuri. Basi huyu Heroes aliitwa leo akatolewa dina huku, wakati mke wake kule nyumbani kaandaa chakula, jamaa anapiga madompo tu huko.
又哦，我舅舅开的条件呢，2个亿。
Mama anasema jamani, natamani niweze kukualika kwa mambo mazuri na mema na kila jambo. Anaangalia simu. Lete bwana.
跟我在一起的时候啊，要放在我的
Wakati una chat na mimi unatakiwa niangalie mimi pekee. Simu ikapigwa nyundo, ikazimwa, yani aka ime switch off.
喝酒。
Haya tunywe. Namba unaipiga kwa sasa haipatikani. Tafadhali acha ka ujumbe ka kimtindo tu tamtaarifu atakapokuwa hewani. Hata siku moja je kutokeaga kwa huyu mwanaume kuzima simu. Ana akiondoka nyumbani simu anachaji usiku mchana kutwa inatosha kabisa. Hasa sababu ni nini? Mama alikaa akimsubiria waje kula mpaka saizi mshikaji hafiki. Nyumba inazidi kuwa pweke, inazidi kuwa kubwa. Alikaa kwa masaa ya kutosha kusubiri labda angelifika mtaalamu. Mzunguko wa saa ulizunguka tena saa 6 ikawa inakaribu kufika na ushee kabisa. Ndio saizi jomba linarudi home. Kumbuka mchana tu alitambulishwa binti kwamba yeye ni kifanyakazi wa ndani. Alafu jioni mume amechelewa kurudi. Haya basi, kulipokucha kazi zilikuwa zinazidi kuendelea kama zilivyokuwa zimepangwa. Basi mkali baada ya kumaliza last actor akaingia kwenye gari kwa ajili ya kuondoka zake.
给你，
Lakini anapoingia kwenye gari tu, binti naye aliingia, mtoto wa director Hung.
你，意思，你这是？
Hii nini? Alias anasema hii ni ya kwako.
送你的，
不好意思，
Hasa vipi nitaichukuaje?
谢用，打开看看呢。
Anasema fungua, fungua. Fungua uone kilichoko ndani.
女人呐，看就要有品位的
Anasema kwa mwanamke anatakiwa atembee na begi, lakini mwanaume kuwa na saa ni kitu cha umuhimu sana, ni kama begi kwa mwanamke.
包包，
Kama vipi nilivyokuwa na handbag masaa yote niko nayo.
我怎么能要啊？
Sasa vipi nitaivaje?
我送给你的。
Ambaye acha nikuvishe. Kwa hiyo wanaume mwe mnavaa saa jamani, maana ni muhimu sana.
你这个手机啊，也该换换了。
Basi hapo sasa sawa. Poa tu. Mtoto wa kike akampatia kazawadi jamaa kasaa, alafu anarudi zake huko nyuma, aendelea na mambo yake. Anaambiwa kwa mwanaume saa ni ya umuhimu sana. Yaani ina umuhimu sana. Haya basi, aliporudi nyumbani leo alimchukua mchumba ama bibie Kailini, akamtoa out kidogo na yeye aweze kujaribu.
好看，
Ambia angalia mama hii vipi?
3000多。
Angalia ni mgali.
3000多，
Ni gali lakini jaribu hivyo hivyo.
试试，
Jaribu.
给他试试。
Hebu mjaribishe hii kitu.
Mama Sangangale ukatolewa auti, baba yangu ni shida. Akamtafutia na pochi. Kwa mwanamke nini ya muhimu? Wanasema ni pochi ambaye inaitwa handbag, ama ikizidi sana unachukua kale kadogo. Lingdong. Lingdong. Hapo je?
哇，太美了！
You are so beautiful.
太露了，
Hai, mimi sijazoea mambo ya kukaa waziwazi.
要露
Ndo ujana huo.
这个包。
Alafu na kabegi pia.
我不要。
Mimi sitaki begi.
哎，男，
Mwanaume saa ndo muhimu, kwa mwanamke begi ndo muhimu. Kwa hiyo lazima uwe na kabegi ka kuweka vitu vyako vya nchifu hata na poda.
全都买了。
Kwenye begi wanja na tishu. Nitakiwa uwe nayo hiyo. Mdada usiotembee bila hata kabegi ka kimtindo.
拿着，拿着。
Basi alipofika wakati anarudi nyumbani, jamaa wacha atingwe, mwanamke akaachwa hapo. Wanawake, si wanaume wakamweka kati, kila mmoja anataka email yake waweze kuwasiliana naye. Kila mmoja anataka kumtafuta kwenye Facebook, kila mmoja anataka kumtafuta kwenye WhatsApp. Mambo yashakuwa mazito huko. Kila mtu anataka kumgaia zawadi, pongezi. Sasa mama amebaki mwenyewe kama mlingoti. Da! Usupastar wa huyu mwanaume unamfanya yeye anajisikia vibaya sana.
是哪？
Umesema ni Kui. Kui.
哦，好好好，
Hapo hapo Kui. Sasa hapa anawasiliana na yule Kui kale ka shotgun. Anamwelekeza nyumba ambayo anaishi mtaalamu bwana Lingdong. Huyu ni mtoto wa Hung ambaye ni bibi Alice anayesimamia show kule Marekani, katika upande wa films.
我是爱丽丝。
Mimi naitwa Alice.
到，林呢？
Vipi Lingdong hayuko?
东，
Lingdong hayuko?
他不在。
Chengji hayupo.
我不是来找他的。
Oh, nimekuja kwa ajili ya kumtazama. Ah, wewe ndio.
我跟你说，他已经不是你刚，
Nimesikia habari kuhusu akisema Cheng Lingdong.
你跟他在一起，只能拖累他。
Naona kama vile ukikaa hapa unamfunga sana huyu mtu. Kwa nini usimwache umpe nafasi? Ah, sorry.
你别忘了啊，
Usisahau kwamba wewe ni mfanyakazi wa ndani, sawa?
你们两个已经不是。
Yaani jinsi mnavyoishi, mnaishi kwenye dunia mbili tofauti. Alimkata maneno mabaya kwamba yeye ni mfanyakazi wa ndani. Basi binti alimfata huyu mwanamke nyuma nyuma. Kumbe wakati inapofika muda wa saa 1, saa 2, Lingdong anakwenda kumchukua huyu mtoto wa director na kumsindikiza mpaka sehemu ambayo anastahili kwenda.
走吧，小心啊。
Cheki anavyomsogeza hii.
等一下，
嗯，
Ah, subiri kidogo. Baada ya kumuona mke wa mshikaji tena na kumpuliza kabisa na kakitu.
有东西。
Niona kwenye jicho kwa kuna kaboliti kidogo. Na kumchungulia manzi, ameshamuona Lingdong bado hajaona. Aise. Yeah. Unaambiwa ukipata fursa tumia vizuri. Lakini ndio hivyo unaambiwa bwana, kila mla cha mwenzie na chake pia uliwa. Unapomuumiza mwenzako siku moja na wewe siku utayapata tu maumivu. Kwa maana Mungu hawezi kukupa koti ambalo likutoshi. Ukiona koti alikutoshi ujue liling'ang'ania mwenyewe. Sasa vipi kwa mtoto wa kike Keilingi? Angefanya nini kwa wakati huu? Aliumia kiasi kikubwa sana. Alichoka. Vumilia vitu ambavyo havitoshi kwa moyo wake. Umasikini alionao akichangia na tabu za kimapenzi. Analia mwenyewe tu masikini. Mapenzi ndio msingi mkuu wa maumivu kwenye moyo wa mtu yoyote yule.
程先生，你的戒指我们真不好意思。
Ukikubali kuumia umekwisha. Basi Mr. Chengi alirudi akaenda kuichukua ile pete ambaye alikuwa anataka kumnunulia binti, kila siku alikuwa anamjaribishia.
先生，
Basi akaja akainunua ile pete baada ya kufanikiwa kupata pesa ya kuinunua.
欢迎光临。
Karibu. Akatumia ujumbe kwamba anaitwa mahali fulani. Basi akawahi sana kabla ya kwenda nyumbani, ilibidi aende kwanza huko alipoitwa.
小姐你好，房间在哪？
Hey, habari za jioni. Ni namba ngapi naitwa hapa? Ambie chumba hicho hapo chenye pazia. Ah, sasa hii zawadi haistahili kwenda huku. Nitafanyaje? Kabidi aiweke nyuma.
克林，
He, Keilini? Anacheki Keilini yuko na mwanaume.
林东，我给你介绍一下，这是我男朋友。
Lidong, wacha nikutambulishe. Huyu ndio boyfriend wangu mpya.
你好。
Hi. He, inaingia akilini hiyo.
开什么玩笑？
Kwa hiyo ndio asema hapana, sikunyanyasi wala sikufanyii ubaya.
我没有开玩笑。
我们交往半年了，
Tunajua kwamba tumeishi zaidi ya mamiaka, ila huyu unamfahamu kwa kipindi kifupi tu.
说的是的机会，
Wacha nikwambie Change, haiwezekani bana na wewe.
怎么可能呢？
怎么不可能？
Kwa nini siwezekane?
这到底是怎么回事？
Asa nini sasa hivi?
我要的幸福你给不了，
Anasema furaha nilikuwa nikitaka iko wapi?
他理解我。
Huyu ananielewa mimi, maumivu ya maisha yangu na dhiki nilizonazo.
理解你吗？
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mimi sikuelewi wewe.
我不迁就你，我给你买的哪一样东西不是名牌？
Kwa hiyo katika maisha yangu yote Kelingi, mimi sasa hivi ni star.
你要的幸福，难道我给不了你？
Ina maana huwezi kuona siwezi kukupa furaha kwa sasa? Star.
你做明星那么久了，我们
Anasema unafikiri mimi nilikutaka star? Mimi niliishi na wewe hata hiyo bado hujawa star.
不是偷偷摸摸
Mimi tulikutana na wewe katika maisha ya dhiki na tabu.
的面，你除了给我买，
Sasa vipi uninyanyase mimi kwa kipindi cha mateso?
开不开心？
Unitese na maumivu ya mapenzi kwa sababu ya ustaa wako ulionao?
等路了你。
Anasema nipe muda.
现在我所，
Kuna vitu namalizia ili tupate future nzuri.
别说了，林，
Anasema wacha Lingdongu.
别再说那些美好的，
Usinifanyie mimi future za kunikata moyo.
听够了。
Mimi nimechoka kwa maumivu.
我们在，
Umesahau Kelingi, miaka 10 iliyopita.
难道就这么简？
Unataka kustopisha kihivi ase?
结束。
Anasema sitaki kustopisha.
我只是想
Nataka kuolewa.
要一个他的，
Nataka kuwa stable life, yani kuwa na mwanaume ambaye na manage mwanaume wangu.
是，
Ndoto zako zinakuja kuwa kweli.
你是实现，可我
Vipi kuhusu mimi ndoto zangu?
在你身上，
Nimekaa na wewe miaka 10, umenitumia kwa muda wako unaotaka wewe.
你还要我等多？
Asa vipi unataka tena mimi niendelee kusubiri ndani ya miaka 10 zaidi?
我等不了，
Siwezi kusubiri tena.
真的等不了。
Siwezi kusubiri tena. Keling! Keling, tafadhali subiri kwanza. Mama Sanganga amechemka. Ndoa haipiti wala nini, lakini leo alikuwa amekuja na pete ya kumvisha Keling. Mambo hayo. Kumbuka kitu kinaitwa Kung Fu Fight, na ni sauti ya mwana wa Mbamba, sauti ya Tanzania, sauti ya Simba dume ikinguruma kwenye maiki.
可怜，
Aliita Kelingi huku na kule, maana Kelingi hakujulikana alipoelekea. Basi mtoto wa Mr. Hung, bibi Alice, aliona huu ndo wakati wa kumfata huyu actor hero shujaa. Anasema Kelingi, najua unadanganya, najua. Najua tu unadanganya, nitakukuta.
个男人
Ina maana
跟你没有任何的
hamna kitu utafanya na yule mwanaume, mimi najua ufanyi kitu.
什么。
Sasa kwa nini unanitesa hivi Kelingi? Kwa nini sasa?
我真的想不明白，你是个大明星，
Mimi nashindwa kuelewa. We superstar kama wewe unateswa na mwanamke mmoja.
清洁工，
Sasa kwa nini unafikiria mfanyakazi wa ndani?
那啊？
Kwa nini sasa unamfikiria mfanyakazi wa ndani?
别说了，
Wacha wewe, nyamaza.
你看你现在这个样
Hebu jiangalie wewe.
可怜，
Keling,
我是多么想抓
sitaki kukuangusha wala sitaki uende.
你走，
Sihitaji nikuache uende.
可是我根本做不到啊！
Siwezi kufanya peke yangu, siwezi kuishi mwenyewe.
直到我在爱情和梦想面前，
Unajua kabisa mimi unanipa wakati mgumu kuchagua mapenzi na ndoto nilikuwa nikichagua. Kiukweli ni ngumu sana kwangu. Eti nichague penzi au nichague ndoto? Yaani kile nilichofikiria. Amepiga tungi.
我
Anasema usinilaumu Kelingi. Binti basi anachukua nafasi, anasema hero, shujaa, una mimi lakini.
子，你还有我呢。
Anageuka jamaa amelewa, sauti ya kike zote anazifananisha na za Kelingi. Anasema Kelingi, bwana. Akajikuta amedondokea hapo.
啊，谢谢，谢谢你们啊！
Basi kulipokucha asubuhi, jina bado ni kubwa sana.
有句话说的，你的心在哪？
Matizi ni makali. Basi huyu bwana akasema nilikuwa nikitafuta ndoto ya kufanikisha, maana peke yangu kama nimepoteza nimpendaye, nikilibidi nifanye mazoezi kwa kasi sana.
以前的我只能选择被动，现在
Lakini katika TV ya leo kuna mtu ambaye alishaweka box record na huyu bwana ni mtu mkubwa sana. Sasa akajitangaza kwamba anaweza kumwangusha mkali ambaye wanamuita Changli. Anasema wewe ni superstar, tuambie huyo mtu ambaye anapiga kung fu ni nani? Anasema mimi napiga kung fu ya kweli.
姬成杰先生，女神 艾丽
Basi mpiganaji superstar yuko na bibie mzuri anamuita Alice.
动作大片正式，
Lakini sasa kipindi cha nyuma Lee Sang alitambulishwa kuwa mtu mkubwa sana. Sasa kuna amerudi mkali.
我们将《燕子李三》这部戏
Sasa wakati huu tunakwenda kumtambulisha mtaalamu katika Hollywood Kung Fu Fight.
将攻击全世界。
Ataikava dunia kwa maana China ndio ina cover kwa sasa katika upande wa mapigano. Bwana anasema kuna mwingine.
功夫战斗机。
Anasema mimi ni Kung Fu Fight.
他的拳头 让你们
Huyu ndo misili mwenyewe, yani mwenye kufaa.
灰飞烟。
Hakuna atakayeweza kusurvive mbele yake.
我跟你说啊，那动作简直帅极了，绝对。
Basi akajisifu mbele ya bibie Alice kwamba hakuna mwanaume anaweza kusurvive mbele yake. Angalia sasa kule. Katika kutembea tembea kuna bwana mmoja yuko anapiga mtu kinyama afu ni mwalimu anamfua.
彼得先生，你为什么要挑战中？
Anaitwa Peter. Anasema Peter vipi?
愤怒
Anasema nina hasira kwanza, nimechukizwa sana.
和特技
Hawa China wanacheza cheza movie kiboya hapa.
才是
Nimekuja kuweza kuwafundisha kung fu ya kweli.
连续5
Maana nashangaa watu wanacheza movie ambazo hata hazina mikorongoto. Hasa nimekuja na kung fu ambaye ni kung fu ya kuweza kuwafundisha Wachina wote wajue kwamba wanaweza kuishi. Anasema je, ni nani ambaye anaweza ukamshinda?
彼得
Anasema yoyote ambaye anataka challenge, mimi niko Mr.
战斗机发
Peter, napokea challenge. Nampiga knock out.
影圈所谓的功夫高手，我都要挑战。
Hizo kung fu zao changa zisizo na misuli, mimi nawapiga knock out.
的功夫，
中国功夫，
Hiyo TV inaitwa YL TV.
我崇拜李小龙，
Anasema mimi namrespect Bruce Lee tu, lakini wanyaturu wengine wote napiga kwa sababu mimi ndo martial art jet can do.
我都是画家。
Mimi sasa hivi Chinese Kung Fu naitandika, yoyote anayekuja namtandika, akija namfinya.
错了，
Mtu ambaye anajidai sijui hector nampiga. Inatosha.
这个 Peter，
Anasema upumbavu kaingia sana wewe.
成杰好的，
Chenjing.
彼得只是个跳梁小，一定有人想
Anasema Peter ni crow. Sasa lazima hapa tuangalie kwa sababu inasemekana katika upande mwingine atakuja kuamsha wale ambao ni wacheza filamu ambao ni maadui zetu.
就是前动作电影，
Kama Peter akisimama upande wa pili na ameshajitoa kwenye media ataweza kumwangusha kumpiga kung fu wetu.
会功夫的，我就一拳把他打回来。
Itakuwaje? Lazima tumpige kumuua huyu fara.
是你，
我看过彼得的资料，这个人的功夫啊，真
Anasema jamani, labda kweli Peter ana kitu. Sasa tufanye nini?
打倒在地了。
Mimi naamini kabisa mpiganaji wetu atampiga, atamwangusha kwa panchi mbili tu Peter.
这样喜欢他的粉丝和媒
Muangalieni midomo yenu tena muifunge.
成杰打。
不能打，
Wengine wapambane, wengine asipambane. Sasa
大家安静，
得打，坚决打。
不行。
想问问大家，我没有彼得这个小插曲，在做什么呢？
labda niulize swali. Peter kama haizi kupea, sasa nini tunafanya kinachofuata?
不得打造一
Sisi tulikuwa na Lisamu mwanzoni, sasa hivi tuna shujaa ambaye tumekwisha kumwandaa.
我们这
Sasa tutakuwa na plani feki kila siku mpaka lini?
大浪呢？
Ni kweli. Mkali sasa mawazo yakaanza kuingia. Baba anataka kupigwa chini kwenye nafasi yake. Kawe. Sasa Mr. Cheng anaujiwa. Tuambie utamfua umfui. Tupe habari, tupe ripoti. Kila mtu anataka kujua kuhusu hizo Chinese action.
功夫和
Tuambie bwana, utamfua utamwacha, utampiga utamuogopa.
享有美名。
Sema baba.
就是，简直丢人！我接受挑战，
Nakubaliana na challenge.
你怎么跳过公司？
Baba, wewe utaongeaje kwenye media bila kutaka company na wenzako?
因为我能打败他，是只纸老虎。
Kwa sababu naweza kumfua. Maana yule ni Pepper Tiger. Mimi nampiga mpaka chini yani.
可以借这次机会，国际社会知道，
Maana kila mtu nasikia sasa hizi kelele za taifa pamoja na soko.
对于李三的后续大的帮助。
Maana kila mtu anasema hero hero. Sasa itakuwaje katika hali ya kuweza kuitafuta nafasi? Kama ukishindwa, kumbuka ukishindwa utapoteza na mafansi wako, utapotezwa na muonekano, utapoteza hata na kampuni itaanguka.
你输了，的荣誉，违约金你赔得起吗？
Na utalipa kwa hasara kwa kila ulichopata.
你赔得起吗？
Utailipa kampuni na utaitia hasara.
你将会一无所有。
Bahati mbaya utakuja kutokea huna kitu kama ukishindwa mpambano wa mtu ambaye sio lazima kupigana naye.
我是最在乎你利益的，
Wacha mimi niitilie uangalifu ili swala.
放弃挑。
Wewe tulia kwanza, usikate tamaa.
可笑，你不是说我是
Wewe uliniambia kwamba mimi ni Kung Fu fighter.
门派的功
Sasa vipi niogope mtu kupigana naye kwa sababu ya kushindwa?
将，区区一个算，
Ya nini sasa? Peter Hamna kitu. Wewe
我告诉你，挑战赛是星皇公司为了包
nakwambia hivi, kumbuka huyu jamaa anatafuta promo, anataka kujipromote zaidi yako.
你打败的那些高手，全都给了
Kumbuka kwamba tutapoteza mengi, tutalipa vingi sana, tutalipa kwa hasara.
无敌呀！
Ina maana gani ya kuhangaika na yote hayo? Hakika mambo ilikuwa ni tight. Kila mmoja sawa, nitakuonesha kitu safari hii.
这次给你们看。
Baba vipi? Hasira au? Sasa ngumi inapita, ndo zinazofuata. Hii picha ndipo ilipokuwa imeanzia hapa. Mwanzo kabisa wa picha ndo ilianza katika pembeni ya ufukwe. Kumbe mchumba alikuwa amekuja na gari wakati huo, alikuwa amempakia mkali ndani ya ndinga yo. Mr. Cheng. Lakini Peter alikuja, hiyo gari kwanza ni ya kimatambo, inafunguka kimtindo.
你是我的 hero，
Wewe ni shujaa,
千万不要做一个失败hero。
usishindwe hero. Jamani hero, ui. Akamwambia tulia Chadema mama, amkalisha mtu. Sasa mechi ilikuwa iko hivi. Bwana alikuja na belti. Belti ambayo unaifunga tumboni kama tulivyoona mwanzo wa picha.
你敢吗？
Hii belti anatakiwa aweze kuivaa. Naambiwa vipi unaivaa hiyo? Alafu anapiga cheni hapo. Na yeye anajipiga cheni. Kwa hiyo ina maana hapa akimbii mtu. Kajaribu kuikaza, mara akamvuta, akampa kitu. Yaani mzigo wa ngumi yani. Balaa sasa ndo lilivyoanza namna hii. Pigwa yoko ya hewani juu kwa juu. Sasa binti anaangalia hii balaa itakuwaje? Kila kijaribu shujaa kule. Akainuka bwana. Tupo huko. Kija na lengo. Shujaa vipi? Binti anacheki mechi. Shujaa anapata kazi ile mbaya. Yaani anafinyika yani. Sasa ni mambo ya stop kick mayoko, mambo ya maiza gel mapanchi, jab mashine tu. Stop kick hiyo. Woo! Pigwa washi mdundiko kule. Yaani hapa ni hatujulikani ya mzee. Bado, bado. Piga drop kick anaikataa juu kwa juu. We! Piga washi anagomea. Akazunguka 36 mtamadume. Wanaita shabara hiyo. Akazunguka naye baba. Nini? Ha! Sasa mwenye mwendo kasi mzee kizubapo amekwenda na maji. Inabidi ujitetee. Hali sio hali bwana. I say, shujaa wetu alikazi anayo. Shujaa kila kinuka anakuta amebanwa. Akapigwa kama leo. Akapigwa izageli ya down hiyo. Jamaa kazunguka naye mzee. Piga izageli za huku na huku. Piga MP. Basi alikatwa tofali hiyo. Pigwa mzee stop ya chini chini. Mwanaume anamuita Peter akaamua kutoa na t-shirt mazima. Nichemka. Anakuja mzee. Huyo akamvuta kwanza huko akamtolea na ukuta. Pumbavu wewe. Sasa akapiga mtama namna hiyo. Hiyo kabali ameigomea. Sasa Peter ana nguvu zile kichezi, alafu ni mwepesi, akampiga hiyo mtama wa kispoti. Aya, mama anaona shujaa ameenda na maji. Shujaa anashindiliwa vitu. Pigwa kabali. Kabali mashine. Shujaa onyesha huruma. Binti alipoona hapa hamna kitu hapa.
Shujaa wake amenyongwa namna hii, akamwacha. Jamaa alipoona binti amemwacha, hata na nguvu zikamuisha sasa. Manake ni kwamba ameshindwa.
我们终于找到了二
Jamani, mwisho tumejua location ya hawa watu wanapopigania ni wapi.
大功夫战斗机根本没有看到
Wakati gari inaondoka pale chini ameachwa shujaa akiwa amelala.
战斗机好像真的被打成了。
Jamaa anachukua mabegi yake yale ya cheni na nini, anatembea zake mbele. Alisohali.
一无所，你知道？
Anasema sina nao, sina chochote. Akamtupia kwenye maji huko.
你不是唯一一个有过去的人，
We ni mtu ambaye unatakiwa uwe na historia.
谁不会？
Historia maana yake uwe inaambatana na vipindi vya vizito, vigumu na mafanikio huja baadaye.
这样的人都没对社会
Hebu niangalie mimi, kama ningepoteza imani ningeishije mimi?
样子，你不是功夫战斗机，
Mbona kung fu yako bado sio mbaya, unaweza kupambana tu.
来了，你就是英雄，站不起来，高雄。
Simama tena, simama, inuka hapo ulipokaa ni pa kijinga, unakalia pombe, utalewa masaa yote, manake utakuwa si mtu wa kuweza kufanya kitu. Pombe ni mzunguko wa kukutoa kwenye dunia ya kawaida na nakupeleka kwenye dunia ambayo haishurutishi mwili, alafu unakuwa una rest tu masaa mengi sana, maana utakuwa umelewa tayari.
听说
Basi alichoamua kufanya huyu bwana, aliamua kupanda gari ambaye ni luxury moja, city bus, tourist city basi ambayo huwa inatembelea mjini mara kwa mara. Basi gari hili ilikwenda mpaka kwenye mashamba ya mpunga huko, akapanda kibajaji akafika maporini, anatembea huko mbele kwa mbele. Baada ya kufikiria mengi sana, mkali aliamua kuchukua uamuzi. Vitalu hivyo mzee, majaruba ya kutosha.
来来，再来啊！说好了，哎，输了，咱俩来，输了，哎呀。
爸，
Baba aliamua kuja nyumbani kwa kina bibie Kailing. Babake na Kailing ni mgonjwa, yuko hapa. Basi Kailing baada ya kumuona mkali amefika nyumbani, aliamua tu kumpisha ingie huko ndani, maana bado hakuna mawasiliano mazuri kati yao. Mapenzi bado yana dosari, unga ngano umeingia mafuta taa kidogo, kwa hiyo kuna hali ya marekebisho inatakiwa. Basi mshikaji aliamua kuja mpaka nyumbani kwa mkwe, baba mkwe wake, kuja kumjulia hali huko. Anakumbuka kipindi hicho, unataka kuja kuwa star, Kailing anataka stable life.
柯林过日，做演员，
Sasa wewe unataka kuchagua kuwa movie star, maisha yako yatakuwa maisha gani?
妈。
Kumbuka maisha huyu mzee kwa kipindi kilichopita nyuma, maneno ambayo alikuwa akimwambia kipindi chote tu kijana huyu. Basi akaanza kupiga kazi hapa nyumbani kwa kwenda kasi, yani kupiga kazi kwa kwenda kia, kwenda kule kwa Isarango kuvuna. Sasa utafanyaje? Hali ishakuwa tete. Tafuta hata vijaruba huko kwa kina Alimkomanzi, unavuna hata kipimo 10 kwa 20, kimtindo life linakwenda. Sasa anaangalia kuna mwanamke anamchukulia uangalifu mumeo balaa yani. Kumbe anapenda hali hii. Nafasi yake ya kike anaitaka sana, lakini ndio hivyo tena, baba Sanganga haeleweki. Mambo ni huku na kule. Noma sana. Hapa kijijini ni sehemu ambaye ndiyo maisha hayo walipoanzia kabla ya kuelekea mjini kwenda kutafuta maisha mengine. Basi walikuja kwenye daraja moja hawa wapenzi wawili ambao penzi lao liliingia dosari. Ndio maana naambiwa kati ya wapenzi wawili, ili maisha yenu yaweze kudumu kuwa marefu, lazima mpenzi mmoja aweze kumuelewa mwenzake, au na wewe pia umuelewa mwenzake, yani muelewane, ndio mnaweza mkaishi maisha marefu.
Walikuja kwenye daraja ambalo daraja hili tangu utoto walikuwa wakijaga hapa. Hili ni daraja ambalo linaitwa Bridge Marriage. Daraja ambalo limejazwa kamba nyingi sana ambazo zinaonekana ni za watu ambao walifunga ndoa za maisha. Yaani walifunga ndoa wakafunga kufuli zao. Yaani ndio ishara kwa kipindi hicho walikuwa wakimaanisha hivyo. Unakuja na kufuli yako yenye kamba jekundu unaifunga hapa.
可里同情
Anakumbuka sema Keling, mimi nakufunga kwa kufuli yangu hii milele daima. Kweli? Alafu funguo unatupa wapi? Kwenye maji. Kwa ile kufuli inakuwa inabakigi hapo. Wao kumbe walishafungaga ndoa japo ilikuwa ni ya utoto. Sasa mama anataka ndoa.
你所做的一切，
Anasema sasa nimeona kila kitu unafanya kwa ajili ya jambo langu liwe jema.
就好。
Anasema nimefurahi ulivyokuja nyumbani. Yaani nimetumai sana. Bwana alikaa huku nyumbani mwaka mzima bila kurudi mjini. Ina maana alibadilisha maisha.
林东哥哥，电视里有，
Brother Lingdong, eti kuna habari ya kuhusu wewe kule kwenye TV, twende ukaone.
快走！
Habari kwenye TV, twende.
这次我来中国上海是为了选，
Anasema wakati huu nimekuja Shanghai kupromote filamu yangu mpya.
去年和程杰的挑
Yule mcheza filamu Chang Jing alikimbia.
他是
Si mtu ambaye anaweza kunidefeat mimi.
会出现在我的
Kama kweli yeye ni mwanaume, kwa nini ajioneshe?
没有用
Maana yule haniwezi kinguvu, kipesa, hana moyo wa
功夫电影，
Kung Fu movie imeinuka sana kwa upande wa China.
电影有负责你们现在是实战的
Ni kwamba ili mtu aweze kupromote, mimi ni kwamba nafanya movie ya kweli. Watu wanapenda kuangalia movie ambazo zina kung fu ya kweli, sio kwamba wanaangalia movie za Kichina, hapana. Wanaangalia movie zenye kung fu ya kweli. Mzee uko anakula shishi, unajua shishi wewe?
真功夫，
Wewe ni really kung fu kweli wewe? Mara ameingia Li Kui.
我们中华民族的国粹。
Sasa kama kweli wewe ni kung fu wa kweli, hebu pambana na China's spirit people kama mimi.
小子，看我怎
Poa, njoo nitakufix. Kuja kapewa. Sasa bahati mbaya watu wanamshikashika mshikaji. Ni mkali Li Kui. Sasa watu wanamshika, kumshika Li Kui naye jamaa anamvamia. Akimtupa huku watu wanamshika. Ase bahati mbaya watu alivyomshika akashikwa mguu, akapenjuliwa mguu kocha. Akampindisha mguu, hawezi amini. Haya, sasa anaamka, mguu hauamki. Amka sasa unipige.
还有人吗？
Kuna mwingine?
如果还有谁想挑战，
Kama mtu anataka challenge na mimi aje sasa.
我接受任何人。
Ninakubali challenge ya fara yote. Jamaa anataka kuinuka, mama anambia tulia baba Najua mzuka unao. Unaweza kupigana na video eti. Maana ana machungu vibaya mno, alafu akicheki ndo mtu alimwangushaga. Basi akiwa amekaa mwenyewe, mara baba mkwe alikuja.
你在想什么？
Unafikiri nini kijana wangu?
我在想，人为什么总……
Nafikiria kwa nini watu wanakuwa na wasiwasi sana duniani?
你说这天上
Hebu niambie, kwa nini nyota ziko nyingi sana kule mawinguni?
天空大，那下
Kwa sababu wingu lina ukubwa mzito sana kuhifadhi nyota.
人也是
Binadamu pia wako hivyo hivyo.
内心强大了，什么都不怕。
Kama una moyo mkubwa, lazima huna uoga. Kwa hiyo ukiwa na moyo mkubwa, unaweza ukahifadhi kila kitu moyoni, balaa, misiba na vyote ukavichukulia kawaida.
大家好，
Basi anasema mimi ni Kung Fu fighter ambaye niliwahi kupigwa na mtu anaitwa Peter.
被彼得打鸡，
Jina langu la kweli naitwa Chang Lingdong.
是一个农民，
Baba yangu ni mkulima na mimi sio yatima.
我不是什么，我要特别感谢我年迈的父
Mimi nashukuru sana kwa yule mzee baada ya kunishauri.
母，的把我养大。
Ameniinua kwa mawazo mazito.
的确 是
Ni kweli niliwahi kuua.
10年前，我为了
Miaka 10 iliyopita nilijiunga katika event za ngumi na nilimuua mtu mmoja anaitwa Li Wu bahati mbaya baada tulivyokuwa mazoezini.
在擂台上，我做了7年的，
Nilimpiga ubwana na kesi ya kuua ilikuwa nyuma kwa miaka 7. Nilihuzunika sana kwa dhambi yangu hii.
太注重个人的名利得失，
Lakini nilijitahidi sana kuwa makini huyo mtu kumrejesha, lakini haikuwa bahati.
在此
Kiukweli naomba radhi kwa kila mmoja, kwa kila mwenye kuweza kujua haya na asiyejua naomba nisamee.
真心的对不起，同时
Naomba radhi sana sana Mr. Li Kui.
说一声对不起。
Niwie radhi mimi mwanaume mwenzio. Basi baada ya kutoa historia yake ya kweli akatoa heshima.
另外，我要对陪伴了我10多，
Naweza kusema razi kwa mafansi wangu kwamba nilikuwa na mchumba wangu nilioishi naye miaka 10 iliyopita.
谢谢你，我爱。
Nafikiri namshukuru sana na pia nampenda sana, naitwa Kaylin. Kwa aliomba razi kwanza kwa mafansi.
我在
Anasema leo sasa
是想让大家认
nataka kuwa na ukweli na uso wa kweli na mambo yangu ya kweli.
识一个曾被媒体称，
Nataka nioneshe kung fu ya kweli kwa sababu nitakuwa muwazi.
我从小就
Nitakuwa nikipambana nikiwa famous actor kama Bruce Lee,
向李将中国的真功夫精神。
na ninahitaji kuweza kuispare Chinese Kung Fu, yani kuichomoa Chinese Kung Fu na kuipandisha juu.
今天我正式向彼得
Kwa hiyo nalikubali pambano langu mimi napita.
行动证明。
Nahitaji kuweza kuprove na kuinyanyua China's juu sana. Basi kwenye kumbukumbu la kaburi la kaka la mdogo wake na Li Kui, ndugu yake na Li Kui.
你不要去打了，你根本就不是。
Usiende bana, huu mwezi huu jamaa.
那你为什么要去打？
Kwa nini wewe ulipigana naye sasa kama unajua mimi si mwezi? Jibu hakuna. Maana yake ni kwamba ana machungu na taifa la China. Anataka kunyanyua hewani bendera ya China, kumnyofoa bwana mwenye asili ya Kiyahudi.
我也是。
Anasema wewe ni Mchina na mimi ni Mchina pia.
以前的比赛，我是为了
Anasema kabla ya yote nilikuwa nataka kutoa ule ubinafsi alioweka. Ili challenge sio kwa ajili yangu tu, sio kwa ajili ya mimi.
个人。
Kumbuka naye alitenguliwa mguu kwa faulu faulu za kushikwa pale. Kwa hiyo challenge ni challenge la taifa na Wachina kwa ujumla. Wanasema kwamba ukiwa mcheza mpira basi lazima ufanye zoezi la mpira, na zoezi la mpira litakufanya kumiliki mpira ipasavyo. Ukiwa mcheza ngumi lazima ufanye zoezi la ngumi uweze kumiliki mwili wa binadamu. Mfanya zoezi wa ngumi pia ana ufahamu wa kidaktari kwa undani zaidi. Inatakiwa kujua jinsi mwili wa binadamu ulivyo ili uweze kumiliki. Sasa ili uweze kumshinda binadamu ambaye afanye mazoezi lazima wewe uwe tofauti. Leo anakabidhiwa gari, avute gari, na maana jomba anamkabidhi gari hilo. Hiyo ngoma itakuwa ivutwe hiyo. Raundi ya kwanza alivutwa yeye, akapelekwa yeye, pelekwa kweli mwendo kasi. Hey, come on. Basi mara nyingine tena charge hapo. Watu wanaruka kamba kwa kwenda kia. Msamba ni wa kutosha, solo wa kubabia kama ule wa kwako. Alafu jeb jeb mashine usiulize, padi zinashikwa kimtindo. Watu wanaofahamu. Kuja hatimaye raundi ya pili. Hey, inuka fara. Huwezi shinda vita bila kuweza kuwa na moyo mgumu. No pain, no game. No pain, no gain. Bila maumivu huwezi kupata kitu. Drop kick hizo zilikuwa zinaitwa hizo. Inuka! Inuka wewe, twende. Ha, ni mwendo kasi baba. Unakuwa unazuia kimtindo na sereka huku unatupa mkono. Inasema inasaidia sana. Woohoo! Hizo yoko hizo. Leo ni spidi mwendo kasi baba. Hapo je? Anafundishwa zile kabali zile. Umeona hiyo? Hiyo mwanaume ainuki hiyo. Haya, namna hiyo. Se, push up ndo usiulize, yani ni za kushanta. Sasa leo ni siku ya kuvuta gari. Vuta baba. Alafu ni kwenye kigongo. Twende, mimi sikanyagi breki, twende. Mwanaume anavuta ngoma hiyo. Vuta wewe. Haya. Twende baba. Ali si mchezo. Charge up. Mshikaji ana mshoti gani anashikilia? We charge, Langdong charge, charge. Utakuja kujuta. Jamaa anampasisha. Bigi anaona kweli ngoma imeiva hii. Ukikutana naye unaweza ukafa. Cheki knuckles hizo. Yaani zinachubuka. Piga ngumi mpaka knuckles zinaiva. We wacha we, wacha. Leo gari linaenda tu kimtindo mtindo bila shida yote. Jamaa yuko juu kabisa hapo. Baba hapo. Bwana unaweza wewe?
Ukitaka kuishi maisha marefu yasiyo na mboga mboga za homa lazima ufanye mazoezi. Yaani lazima ujiweke safi mtu yoyote yule. So wa kike so wa kiume.
比赛
Asema sasa tomorrow ni siku ya race.
组织任何媒体采。
Media zote zitakuinterview katika films na hakika.
好的，
Asema nashukuru sana bro.
我想一个人静一静，你先走。
Nataka nikae kidogo hapa mwenyewe. Ah, mwenyewe au kuna mama nani? Fa kumbuka kesho, kumbuka kesho lakini. Poa poa. Yes sir. Mama Sanganga alikuja kimtindo, katulia hapo kidogo. Bibia wanamuita Keiling. Picha kama hizi zote ni saizi yangu. Yani ukiona picha kama hii imetangazwa alafu ikufurahishi, unanipigia simu chap, alafu nakupa mwongozo, unanipa jina na irekebisha ili picha zote ziwe katika muktakabali wa muonekano mzuri na zenye sauti ya kupendeza na pia zinaeleweka. Maana kuna watu wengine bana, wacha nisiseme. Kila mtu ana kitengo chake bwana. Haya, hizi zina wenyewe hizi ni za kina mwana wa Mbambadu, kina sauti ya Simba, sauti ya Tanzania. Amekuja sasa. Aha. Wewe, hiyo ni salamu, msalimie bibi yo. Balaa hapo bado alijaanza. Leo ana machungu mzee na huyu Peter. Peter kama kawaida mchezo wake ni ule ule. Akashuka paka chini.
很久不见，这你，
Hatujaonana muda mrefu bwana. Hii ndo zawadi yako. Kamata gloves ya kazinyaka chap. Mkanda kama kawaida vipi? Poa. Kamvalisha. Jamaa yuko kama boya boya. Apigwa kichwa kwanza bila ni. God damn. Se. Yeye amemwahi mpaka mchuzi ukashuka. Akamvuta. Apigwa moja mashine akaigomea hiyo. Akazunguka punch hiyo. Piga Iza geli mashine. Iza kipepsi mzee hicho MP hiyo. Ala, anaruka mzee jamaa akamvuta. Hii mnyororo inamsaidia sana upita. Akamzunguka naye. Petuka. Leo Pita, leo kazi anayo. Leo? Ha. Ah. Nani mnyama mnyama. Pigwa mashine moja ile ile akalipa. Ile ya siku ile ile. Nataka kumshindilia uso jamaa kama anataka kuomba radhi hivi. Vipi wewe? Toka. Ameinuka na buku. Ha! Nyanyua juu kwa juu. Kule. Changli, kazi anayo. Changli Ndongo ameinuliwa juu. Pigizwa chini. Hajakubali naye akampiga mtu mkasi chap. Vuta kule. Mwaga upande wa pili huko. Ah. Sasa pigwa shabara hiyo. Washi za chini. Pigwa mzee Yoko. Dondoka kwenye mapipa huko. Paka anahema maana hii mechi ya leo ni tight. Jomba kapanga mzee, kila kinuka mguu na uma. Kafanywaje mguu? Wanasubiri majibu huko. Nini kitaendelea kwa sababu hali ya huko ndani ni tete. Sasa kati amelala chini anakumbuka tangu alivyoanzaga mazoezi, anakumbuka siku alipigwa kama mtoto. Anakumbuka siku aliomba msamaha kwa ndugu yake bwana Kui. Anakumbuka jinsi Kui alivyovunjwa tenguliwa mguu. Sasa analala chini hapa analalia nini? Kisa kamguu kanauma kidogo. Pumbavu, kaamka na buku. Hilo hapo. Huo mtama huo mzee. Ha. Wewe shambulia jebu tie box. Ngumi cherehani hizo. Akakamatwa mzee. Kule kanyofoka na koti la mtu. Njoo njoo njoo. Ngoma imenogaje? Ha. Woo! Washi. Piga ule mguu mbovu. Pumbavu. Kamata mguo. Piga kazunguka nao. Tau kamata mkamate ile kabali dume. Se.
Charlie ni mbisha, akamshambulia kwanza ngumi za chap chap. Jiga hiyo moja, akakumbuka alipigwaga ngumi akakalishwa down. Kumbuka siku sema nataka kupigana, alafu nafasi hamna. Anakubalije mzee? Mwaga huko pumbavu na robo. Eh? Vipi hapo? Sasa hapo ni mwendo kunyemeleana. Kuda. Huyo 336 hiyo. Alafu unaingiza spini moja matata. Yaani ukisikia 336 ni 300, yani 336. Kamata hiyo kabali mzee. Hiyo kabali unashikwa mahali mpaka na mnyororo. Yaani jamaa anafanya kuinua sehemu fulani tu juu. Alipigwa kabali hiyo ya chuma mpaka akatulia tuli. God damn. Kweli alimfua jamaa yuko hapo chini kalala, yeye kainuka kasimama. Anapewa mkono kuonesha kwamba huyu Mchina lengo lake lilikuwa ni kumwangusha tu. Hana shida naye. Ameiva, Peter kaiva nyanga nyanga. Haina noma. Zamu yako bana, zamu ya nani leo? Kabidi amwachie mshikaji kikombe. Utafanya nini sasa? Sasa kabla ya tukio la kwenda kupambana halikufanikishwa, au kabla lile tukio la kwenda kwenye ngumi wakati wa ule usiku, mama alikuja siku hiyo. Kumbuka mwanamke anampingaga mshikaji kila siku asipigane.
林东，赛不要
Lakini leo alimwambia Liang Dong, fikiria sana kuhusu mpambano wako wa kesho. Sema sawa.
全力以赴就好。
Lazima ujitahidi kwa uwezo wako wote. Sawa.
克林，明天比赛现场，
Kailing anasema mimi sasa hivi niko tayari kwa hiyo race ya kesho. Yaani nataka nifanye kitu amazing. Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo anasema sasa hivi nimefurahika.
了解我，经历了这么多，
Kwa miaka mingi mwisho umekuja kunielewa leo. Nimeishi nawe miaka 10, umeninyima nisifanye ngumi. Leo umenielewa.
更重要的是，
Basi nitapigana, nitapambana kwa hali na mali kwa ajili yako pia na kwa ajili yangu. Kumbe mama alimpa moyo ase. Unajua kuna mioyo mingine ukipewa unaweza uua hata mnyaturu eti. So mwenzako anafanya kitu chake alafu unamwangusha, unakuja unamchenchia. Ile pete ilienda kununuliwa, ndoa ikafungwa kwenye lile daraja ambalo daraja la kufungia ndoa, daraja kufulilo. Wewe mama alishangweka, maana ndicho alichokuwa kikitaka kwa maisha yake yote. Basi shangwe ilifanyika, shangwe, vigelegele vya kutosha, watu walikula wali na mchele ukapakuliwa, na mwisho picha nayo ikachukua nafasi yake kuisha. Kumbuka ni kama kawaida watoto wa chini ya reli, nikiwa niko na fundi mitambo Young Asbati anazidi kufanya mambo kama kawa. Tunazidi kuiwakilisha vizuri sana Tanzania katika kazi zetu hizi hapa. Kumbuka hizi ni zile sauti bomba kabisa, sauti ya Tanzania, sauti ya Simba Dume, Heavyweight Voice News 360, mwana wa Mbambadu. 0764125573 ndio mpango mzima katika hali ya kuweka mambo safi. Wewe tupigie simu tu kama kuna kitu chako na kimaindi, sisi tutakurekebishia tu, maana hizi ndizo kazi zetu. Usiku mnene sana, ila mambo bado yanajipa tu. Anaambiwa ukikomaa kiuangalifu mambo yatajipa. Piga kazi ni kazi kiuangalifu bila kumwazia mtu yoyote. Basi hamna shida, twende kwenye kitu kingine. Kigongo ni kikali sana, kiko hapa kinafuata. Yaani ni singo mfululizo. Singo mfululizo. Ukiona unataka kali nyingine kama hii, we piga 0764125573. Hapo hapo ulipo tutakupa mwongozo wa kwenda kupata picha kali kali tu za mwana wa Mbamba. Ili kuweza kujipatia vitu vilivyotafsiriwa kiufundi kama hichi hapa. Hebu twende basi katika vitu vingine vikali sana. Mpaka hapo niseme chao.